Utii ni kufuata yale Mungu anayokuambia uyafate. Mungu akikuelekeza ufanye kitu fulani, unapaswa utii. Ukitii yale Mungu anayokuelekeza kuyafanya, utakuwa umeshinda dhambi, utakuwa mwana wa Mungu na utaurithi ufalme wa mbinguni. Ushindi.
Bwana Yesu
Pia sisi watoto wadogo tunapaswa kumheshimu Mungu, tunapaswa kufuata yale Mungu anayotuambia. Hata pia wazazi wetu wanaotuambia tunapaswa kuyafuata. Tukiyafuata yale wazazi wetu wanaotuambia, tutakuwa na utii mbele za Mungu na mbele za wazazi wetu. Ushindi. Twende tukasome Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri na kuishi siku nyingi katika dunia. Amina.
Ushindi. Neno la Mungu linasema tuwatii wazazi wetu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Tunapaswa kuwatii wazazi wetu ili tuepukane na dhambi. Tunapowatii wazazi wetu, jambo hili linampendeza Bwana, maana Bwana ametuagizeni tukawatii wazazi wetu. Ushindi. Pia tuwaheshimu baba na mama zetu, kwa maana hii ndiyo amri ya Bwana. Bwana anasema watoto tuwaheshimu baba na mama. Tusipofanya hivyo tutakuwa tumekosa utii mbele za Mungu. Ushindi.
Bwana Yesu
Na tukikosa utii mbele za Mungu tutakuwa tumefanya dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Ushindi. Tunapaswa tuepukane na dhambi, maana tukifanya hivyo mshahara wetu tutakuwa ni mauti. Bali anayemheshimu Mungu atalipa uzima wa milele. Amina. Twende tukasome Wakolosai wa 3 mstari wa 20.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lampendeza katika Bwana. Amen.
Ushindi. Bwana anasema tena kwamba tuwatii wazazi wetu, maana jambo hili lampendeza Bwana. Amina. Tunapaswa kuwatii wazazi wetu katika mambo yote. Sio mzazi anakuambia fanya hiki, wewe haufanyi. Ushindi. Watoto tunapaswa kuwatii wazazi wetu. Mzazi anapokuambia fanya kazi, fanya kwa wakati. Ushindi. Sio mzazi anakuambia osha vyombo, nenda pale chini mara moja narudi. Ukiona ameenda na unaenda kucheza. Ukiona amekaribia kurudi unarudi kuosha vyombo. Tusifanye hivyo watoto. Ushindi. Tunapaswa tuwatii wazazi wetu, tufanye kazi kwa wakati wazazi waliotuagiza. Ushindi. Tukiwaheshimu wazazi wetu, tukamheshimu na Mungu, tutakuwa tumekuwa na utii mbele za Mungu, hatutakuwa na dhambi, tutaurithi ufalme wa mbinguni. Ushindi. Kwa hiyo watoto tunapaswa tuheshimu wazazi pamoja na Mungu, na sio wazazi waliotuzaa tu. Mtu yoyote anayetuzidi umri, hata asiyekuzidi, unapaswa kumheshimu kwa jambo lolote. Ushindi. Usipaswe kumchukia mtu yoyote, unapaswa kumheshimu mtu yoyote unayemjua na usiyomjua. Ushindi. Tukasome Luka 18 mstari wa 15 hadi 17.